Na mtazamaji, nalo bunge la kaunti ya Garissa limewataka vijana kumpa Rais William Ruto nafasi ya kutimiza matakwa yao. Wakiongozwa na naibu spika wa kaunti hiyo Abdirashid Mustafa, viongozi hao wamesema kwamba maandamano yanazidi kuleta taharuki, hasara na aidha wamewataka polisi kutumia sheria kulinda mali na maisha ya Wakenya. Aidha, viongozi hao waliwarai vijana hao kukubali mazungumzo na serikali ili kutatua masala ibuka.
We understand that these demonstrations are fueled by a variety of concerns and frustrations. However, we must approach this period with respect for the Constitution and the democratic processes that guide our nation.
Mandugu zetu wale majenzi katika hii nchi. Sisi kama Assembly ya Garissa, wengi wetu hapa ni hereka hiyo, na hatutaki hii nchi iende kwa mkono ya watu ambaye hawajali maslahi ya Wakenya wote.
Therefore, I urge the Gen Zs of this country, this great country of Kenya, that we should understand that this country needs more than our personal or individual efforts. Therefore, we should make sure that this country is beyond our differences, and we should give the president space to work so that we move forward as a country.